Wapendwa ambao munanisikiliza, ninataka kuchukua hii nafasi nikawasalimie nyote. Bwana asifiwe. Nashukuru mara tena kwa vile ambavyo mmekuwa mkinisikiza na kwa vile ambavyo mmekuwa mkinitia nguvu. Bwana awabariki sana. Nataka mjue ya kwamba ninapata nguvu sana kwa sababu yenu, vile ambavyo mna like, wengine mna comment, na wale ambao mnaingia kwenye YouTube yetu CFF Wiyumiririe Church Official, na mna subscribe na pia mna watch. Bwana awabariki sana. Na kwa hivyo siku ya leo tena ninataka nifundishe juu ya kutazama mbele. Na siku ya leo ninapoongea juu ya kutazama mbele, ninataka niseme ya kwamba game zote ambazo huwa zinachezwa hapa duniani, hakuna mtu ambaye anaweza cheza game bila kitu ambacho ametazamia. Iwe ni game ya riadha, iwe ni game ya ndondi, iwe ni game ya taekwondo, game zote hata za kukimbia. Hakuna mtu ambaye anaweza kimbia hivyo bila kitu ambacho ametazamia. Na hicho kitu ambacho huwa ametazamia kinakuaga mbele. Na kwa hivyo inaweza kuwa hatari sana uwe ya kwamba hakuna kitu ambacho umetazamia, maana kile ambacho umetazamia ndio huwa kinakumotivate, ndio huwa kinakutia nguvu, ndio huwa kinakufanya uvumilie, ndio huwa kinakufanya ujinyime kile ambacho umetazamia. Vijana ambao mnanisikiza, ni vizuri uwe umetazamia kitu. Biblia inasema in the book of Proverbs chapter 28 and verses 19 ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Na kwa hivyo ukikosa kitu ambacho unaona, ukikosa kitu ambacho unatazamia, utaacha kujizuia. Na ukiwa na kitu unaona, ukiwa na kitu ambacho unatazamia, utajizuia. Utajizuia marafiki wabaya, utajizuia hata kulala sana, utajizuia vitu ambazo zinaweza zikakuzuilia ufikie malengo yako. Utajizuia kwa sababu ya maono. Utajizuia kwa sababu ya kile ambacho unatazamia. Sasa mahali ambapo ninataka tusome tunapoongea juu ya kutazama mbele, ni kwenye kitabu cha Hebrew chapter 12, neno ambalo mnajua sana. Neno inasema, basi na sisi pia Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mahali ambapo tumesoma, mwandishi wa Waebrania alikuwa anapeana mfano na wale watu ambao huwa wanapiga mbio au wale watu ambao huwa wanakimbia. Ninakwambia ya kwamba hakuna mtu anaweza kimbia au fanya game yoyote bila kutazamia kitu. Na ameanza kwa kusema ya kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Hakuna gemu ambayo haikuagi na mashahidi. Hakuna gemu ambayo haikuagi na mashabiki. Na ni vizuri kujua ya kwamba kuna mashahidi ambao huwa wanataka ufaulu na kuna wengine ambao hawakuagi upande wako, huwa wanataka ushindwe. Na hivyo ndivyo inakuaga. Ni vizuri ujue kwenye maisha yako ya kwamba wingu hili kubwa la mashahidi, kuna wale ambao wangetaka ufaulu na kuna wale ambao wangetaka ushindwe kabisa. Kuna wale ambao wangetaka maisha yako yaende vizuri na kuna wale ambao wanaweza taka maisha yako yaharibike. Andũ monaga ũkĩgacĩra, andũ monaga wa succeed makaigua ũru mũno, na sio lazima wakuonyeshe, lakini wangetaka ufail, wangetaka uwe failure. Na ndiyo maisha inahitaji mtu ambaye ako na hekima sana, ajue ni kina nani wako upande wake wanamtakia mazuri na ni kina nani wangetaka asifaulu kwenye maisha. Maana hata wengine watajifanya kuwa marafiki, watajifanya kuwa marafiki, lakini si marafiki genuine. Hawataki usome, hawataki uandikwe kazi, hawataki ufikie lengo lako, hawataki ufikie kile ambacho kimewekwa mbele yako. Hawataki, wanataka utoke mikono mitupu. Watu wengine wangetaka utoke mikono mitupu, yaani usome miaka yako yote, lakini finally utoke mikono mitupu. Na watu wengine ambao wanakuaga upande wako, ambao ni marafiki genuine, wangetaka ufaulu, wangetaka ufaulu. Ni wingu kubwa la mashahidi, na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba ni mashahidi wagani ambao wananitakia mazuri, nĩ aira arĩkũ, nĩ macambĩki arĩkũ maranyendera wega, nĩ macambĩki arĩkũ mendaga ndikafail.
Maishaini. Hakuna mashabiki ambao wanakutakia mazuri, ambao wanaweza kukuambia ya kwamba twende tukakunywe bangi. Hakuna mashahidi ambao wanakutakia mazuri, ambao wanaweza kukuambia ya kwamba twende tukakunywe pombe. Hakuna mashahidi ambao wanakutakia mazuri, ambao wanaweza kukuambia ya kwamba usiende shule. Hakuna mashahidi kuwa wanakutakia mazuri ambao wanaweza kukuambia disadvantage ya ile njia ambayo umeshika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujue ni mashahidi wa gani ambao wananitakia mazuri. Maana kama Delila alikuja kwenye maisha ya Samsoni, na alipokuja kwenye maisha ya Samsoni hakuwa anamtakia mazuri, na finally alimwangusha, finally alimmaliza. Hakuwa anamtakia mazuri, lakini alikuwa anamchekesha, alikuwa anamchekesha tu, alikuwa anamwambia vile ambavyo anampenda, lakini hakuwa anamtakia mazuri. Kwa hivyo ni vizuri kujua ni mashahidi wangapi ambao wananitakia mazuri, ni mashahidi wagani ambao wako upande wangu, ambao wako upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mtu ajue ya kwamba ni kina nani ambao wako upande wake. Hata Yoshua aliona mtu na upanga, akamuuliza ya kwamba wewe uko upande wetu au uko upande wa maadui wetu? Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba ni nani ako upande wako, ni nani ambaye anakutakia mazuri, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye anataka nishinde? Ni nani ambaye anataka nifaulu maishani? Ni nani ambaye angetaka niende mbali? Ni nani ambaye angetaka niinuliwe, niinuke? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengine ambao wangetaka ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba basi nasi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu nimekwambia ya kwamba huyu mwandishi anapeana mfano na mtu ambaye huwa anapiga mbio, yule mtu ambaye huwa anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna sheria za watu ambao huwa wanapiga mbio. Hauwezi kimbia na nguo za kawaida, hauwezi kukimbia na mashati, hauwezi kimbia na masuti, hauwezi kimbia na jacket, eh? Hauwezi kimbia na bag, hauwezi kimbia na mizigo. Kwa hivyo lazima uweke chini mizigo mizito, uweke kando mizigo mizito. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba tuweke kando kila mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kufaulu maishani, ni vizuri ujue ni nini ambacho ninafaa niweke kando. Kuna vitu ambazo unafaa uweke kando ili ufaulu maishani, ili ushinde, ili ushike kile ambacho umetazamia, ili upate kile ambacho unatazamia. Ni lazima ujue ya kwamba ni nini ninafaa kuweka kando, ni nini ninafaa niweke kando. Maana kuna mambo usipoweka kando hakuna kitu utapata. Wewe unayesoma, wacha nikwambie, kuna vitu usipoweka kando hakuna kitu utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo huyu mwandishi akasema ya kwamba na tuweke kando kila aina ya mizigo mizito na ile dhambi ambayo huwa inatuzingira kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. He maũndũ ũbatiĩ kũiga kando, he maũndũ mangĩkũrigica ona ũkĩendaga gũthiĩ na mbere, ona ũkĩendaga gũkinyĩra kĩu wendaga gũkinyĩra. Nĩ ũbatiĩ kũmenya he maũndũ mangĩkũrigica, na nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ kĩngĩndigica nemwo nĩ gũkinyĩra kĩrĩa nginyagĩra, kĩrĩa nyendaga gũkinyĩra. Nĩkĩ kĩu kĩngĩndigica ndĩrabatarwo kũiga kando, ndĩrabatarwo kwĩyehereria. Na wacha nikwambie, mambo mengine ni wewe tu unafaa uweke kando. Hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, ni wewe tu utaweka kando. Mtu anayekimbia ni yeye tu, ni yeye huwa anaweka kando nguo ambazo zinaweza zikamzuilia akimbie vizuri, anaweka kando zote, anaenda tu na tumavazi twa kukimbia. Anaenda akiwa mwepesi ili ashinde, ili apate kile ambacho anatazamia. Wacha nikwambie wewe unayenisikiza, kuna mahali unataka kufika, lakini usipoweka kando watu wengine, usipowaweka kando watu wengine, usipowaweka kando marafiki wengine, usipoweka mambo mengine kando, mimi nataka nikwambie ya kwamba nĩ magũkũrigica, nĩ ũkwaga gũkinya harĩa wendaga gũkinya. Kwa hivyo lazima ujue ni nini ninafaa kuweka kando, nĩkĩ kĩu batiĩ kũiga kando. Harĩ andũ angĩ mabatiĩ maigwo kando, harĩ indo ingĩ ũbatiĩ ũige kando wenda gũkinyĩra kĩu wendaga gũkinyĩra, wenda gũkinya hau wendaga gũkinya. Harĩ maũndũ ũtaigĩte kando ma ndũngĩmakinyĩra, ndũngĩkinya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikwambie ya kwamba ni vizuri ujue ni nini kinaweza kukuzuilia, nĩkĩ kĩu kĩngĩkũrigica, nĩ acio mangĩkũrigica wage gũkinya harĩa wendaga gũkinya, wage kũgĩa na kĩu wendaga kũgĩa nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ kĩu ũrabatarwo kũiga kando nĩgetha ũtuĩke engineer? Nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrabatarwo ũige kando nĩgetha ũtuĩke lecturer? Nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrabatarwo ũige kando nĩgetha ũtuĩke ndagĩtarĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrabatarwo ũige kando nĩgetha ũtuĩke ndungata nene ya Ngai, nĩgetha ũtuĩke mũhunjia mũnene? Nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrabatarwo ũige kando? Lazima ujue ni nini ambacho ninafaa niweke kando. Na siku ya leo ndio Mungu amenituma ili nikapate kukunenea. Ni vizuri uangalie maishani ni nini ninafaa niweke kando, nĩkĩ kĩu ndĩrabatarwo ndĩyehererie, tondũ ma andũ angĩ mwaga kwĩyehereria andũ amwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩ mekũmũrigica, nĩ mekũmũgiria mũkinyĩre kĩu mwendaga gũkinyĩra, nĩ mekũmũgirĩrĩria mũkinye hau mwendaga gũkinya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inaongea juu ya Yesu. Bible inasema ya kwamba tukimtazamia Yesu, ya kwamba tumtazamie Yesu, tumtazamie Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Verse 2, tumtazamie Yesu, tumtazamie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kusucceed ni vizuri uchague ni nani utamtazamia. Lazima umtazamie yule mtu ambaye Amesucceed. Ni lazima umtazamie huyo, umtazame huyo. Kusucceed kwako, kushinda kwako kutategemea sana ni nani unatazama, ni nani unatazama, ni nani unaangalia, ni nani umefanya kuwa role model yako, ni nani unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawawezi shinda kwa sababu ya wale ambao wanaangalia. Maana mnataka kushinda na unaangalia mtu ambaye anakunywa bangi. Unataka kushinda na yule ambaye mtu ambaye unatazamia ni mtu ambaye ni wa drugs. Nushio, ni nani huyo unatazamia? Bible inasema ya kwamba tumtazamie Yesu ambaye alishinda. Ukitaka kushinda, mtazamie mtu ambaye unajua ya kwamba ameshinda. Lakini ukimtazamia mtu ambaye alishindwa, hata wewe utashindwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusucceed, mtazamie mtu ambaye amesucceed. Na Bible inasema ya kwamba Yesu kwa sababu ya furaha ambayo iliwekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Kuna mambo alivumilia kwa sababu ya furaha ambayo iliwekwa mbele yake. Kwa hivyo macho yake yalikuwa kwenye furaha ambayo iliwekwa mbele yake. Alikuwa focused. Yesu alikuwa focused. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akavumilia mambo mengi kwa sababu alikuwa focused. Kama unataka ufikie kile ambacho umewekewa, lazima uwe focused. Lazima uwe mtu focused. Macho yako yawe kwenye kile ambacho unataka kupata. Macho yako iwe kwenye kile unataka kupata. Usikubali kuwa distracted. Lazima ujue ya kwamba yale mambo ambayo yanakuja kwenye maisha yako kama ni distraction, ni distraction za kukudistract usipate kile ambacho unataka kupata. Yesu alikuwa focused na akavumilia mambo mengi kwa sababu ya furaha ambayo iliwekwa mbele yake. Unafaa uvumilie mambo mengi kwa sababu ya kile ambacho unataka kufikia. Unafaa uvumilie mambo mengi, uvumilie mambo mengi kwa sababu ya kile ambacho unataka kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na utazame mbele, utazame macho yako yawe kwenye hicho ambacho unataka kupata. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF, na tumekukaribisha hapa tuendelee kubarikiwa pamoja. God bless you. God bless you so much.